Good morning, good evening, good afternoon, wherever you are. Mimi hapa unaniona hapa. Siwezi watch, siwezi comment movie video before ni watch. Because mtu anaweza andika hii kitu headline, kumbe headline iko tofauti na kitu ambaye anasema. The same apply to me. Yesterday niliandika I apologize to Anita, but I didn't apologize. If you go and watch that, rewatch that movie. I didn't talk that I, oh, Anita, oh, pole, oh, tulikutusi, nilikutusi. Sikusema vitu kama hiyo. Mimi niliandika tu hivyo. Lakini if you watch, if uliona tu headline alafu wewe ukaenda kufanya analysis, can you just go and watch that movie? I'm addressing Malaika Norway. Okay. Unajua mimi nilikwambia nilikaa chini. I think you can remember wakati before Dave was kidnapped. I really go against Anita. Hadi sina Dave wenyewe akanipigia simu. Akanambia, "Oh Simeon, oh, I love you. You are my friend, you are my fan, you are my diehard, you always support me. Please, ile mambo hata aliambia live, tulikuwa hata live, if you can remember. Dave akanambia hiyo Anita tuachane na naye, let's just focus, tuachane mambo ya Anita, niache kumtusi, niache kumwangalia vibaya. Sina Dave mwenyewe aliniambia. Sasa sisi tukichukua beef sana kwa Anita, we will be shame wakirudiana, we will be shame. Utasema nini wakirudiana? Si utaanza kumimpress. Sasa wacha nikwambie, hata mimi mwenyewe nilisema Anita hana utu, but Anita hana utu kwa sababu amerogwa. Let's truth be told, Anita hana hiyo utu tunasema kwa sababu amerogwa. Mimi hakuna siku I will apologize to Anita, sijui pole, sijui fanya nini. Mimi I was just trying to clarify or to know the reason why Anita she has not shown up kusaidia Senior Dave ama kujoin wakina Fred. Do you think Anita is not talking to Jeff, Director J? They're talking. Bella, they're talking. Be a bread on the bill, they're talking. And hiyo mambo kurudi kuenda kutafuta Senior Dave, hata Director J told me that he already told him. But ile nguvu ya giza iko ndani yake. We cannot allow her to do that. That's what I was explaining. I was not saying that, oh, Anita pole please, oh, mama yangu, oh, but nilisema kichwa yako ni kubwa, sasa pole. Sijui nilisema nini hujui kupika, oh, pole. Niseme kitu kama hiyo mimi niseme kitu kama hiyo? No day, no day I will speak such kind of nonsense. Kama mkusikia hiyo video, that's why I always say watch before you comment or watch before doing analysis. You can do wrong analysis. So mimi nasema hivi vizuri, narudia. Si, unajua sijaona video za Anita for the last 5 days, sijaziona. Nimesikia na mambo mtu ana comment hapo, sijui Anita ameweka mwanaume mwingine kwa nyuma yake, vitu kama hizi. Naenda hapo kuwatch na kipato pusi vile vile nafanyanga, I think mnijua hapa there's no need of supporting someone permanent. I can only support Dave and Desire Fred permanently. Even nyinyi wenyewe kitambo mulitusi Fred. Kitambo fans walitusi Fred. Baadaye simekuja mnampress. Saa hii niseme hiyo tumetafuta Pastor Joshua aenda akombea Anita akili yake afunguke juu yako wapi, aliuze bwana yangu yako wapi. Si mtaanza kumpress. Si mtaanza kumpress. Tunaanza kusema oh, baby girl, tumekupenda, kumbe shetani alikuwa kwa roho yako, aliziba macho yako. Si mtaanza kusema hivyo. Sasa if you are hating someone, tuangalie mambo vita ilianza na wapi? Kwa nini, what make her hate her? Senior Dave, hata tukisema tuangalie mambo ya Senior Dave, Senior Dave, let's support him.
Let's give him money, let's support him, let's support Fred, let's support Director J, let's support Wambo. Wapate fare ya kutafuta Senior Dave. Lakini tukisema saa hii tunaangalia mambo ya Senior Dave, na mimi niko Malindi, wengine wako America, wengine wako New York, wengine wako Saudi Arabia. Sasa tutamsaidia aje? See, the only money we can support him with. We can only support him with money, nothing else. Prayer and money. Prayer and money. But tukisema tunaangalia mambo ya Senior Dave, tunamwangalia hivi kwa online, tutamsaidia na nini? Kuangalia mtu kumwatch hivi utamsaidia na nini? Na amepotea. Let's help him with maombi, let's support him with the finance ili apate transport. Mulisikia vizuri hata 10,000 mwenyewe hakuwa na kupea wale wa askari. Ndio imetuaibisha sana jana. So mimi najua mahali Dave ako atapatikana. Fred mwenyewe is enough to get Senior Dave. Even I also talk to him. Akasema hey, hiyo kazi ataweza. Kama wale police officers kwa location yake Central pale wamembetray. Sasa hata mtu mwingine atoke, police officer atoke mahali yake aende msaidie. Ndio maana nilikuwa nakuuliza atamsaidia kama police officer ama asaidie kama raia. You know, hii kitu inakuanga nzuri sana kusaidia mtu kama umepewa off. I also talk to this a DCI call, there's another DCI. Yeah, hawa anafanya kazi huku Lamu. Anasema hiyo kazi maybe mtu aenda akiwa off. Lakini hiyo ukiwa off hakuna mtu atakufuatilia. Hakuna. Hakuna, utafanya kazi kama raia. People do risks, but there's times don't risk. You may lose everything. And our fans hawatapata usaidizi kwao. Maana yake tuseme for example mimi nimeenda sasa nimefukuzwa kazi. Sasa nitakuja hapa online alialia, oh please fans nisaidieni, oh mimi nilifukuzwa. Wengine watanitusi kweli kweli. Okay, that was not my topic. I was talking about Malaika said that he apologized. When I didn't apologize. Go and watch that video. I didn't apologize anything. I just said tutafute pastor aende akaombea Anita, akili yake itafunguka, ajue ako wapi, anafanya nini na nani. Kila mtu anaweza fanya kitu out of pressure. Out of pressure, sijui amekasirika. Hata wewe for example umekosana na bwana yako au boyfriend yako na umekosana vikali sana. Sasa yule alikukosanisha, yule for example bibi ama bwana ndiye amekukosea hadi mkaachana, si utakuwa na hasira, utakuwa na hasira ya kishetani. Uende utafute kwa mkebe yako mwanaume mwingine, hatunajifanya hapo unaweka online ili aone akasirike. Utafanya hivyo. So hizo ni mambo za kishetani na hizo ni mambo za giza ambayo imejaa kwa roho ya mtu. Ndio maana anafanya, lakini akiombewa vizuri, akileta atafungika. Si nyinyi one of one ndio mulisema hapa. Hadi Anita anasema anaongeanga na Senior Dave. Hadi nikasema maybe alikuwa anaongea na Senior Dave yule alikufa kwao kitambo. Kitambo ndio alikuwa anaongea nayo, sio Senior Dave ambayo tumejua. Si nilisema kitu kama hiyo. So mimi I don't have time to apologize to Anita for your information. Na Anita was just, nilikuwa naona tu sympathy. Tujue shida ilianza na wapi. Hata huyo Wamboi huyo mnaona huyo. Huyo Wamboi huyo. Mimi sielewi kitu. Mganga anaweza fanya kila kitu anaweza. For you akukoshanishe na mtu ambaye umependa. Hiyo ndio kitu ilifanyika hapo. Anaweza leta kitu from nowhere. Kama we ni akasema atakukosa, atakutenganisha na bibi yako. Atahakikisha umepata msichana mzuri. Hadi msaidie huyu msichana. Hadi yule bibi yako aone, ai, mbona huyu sasa anaongelelea kama mambo ambayo hafai kufanya. Mimi namuacha. Sasa hiyo roho ya giza ndio iko ndani ya Anita. Msiseme asijui na msupport. I'm not supporter. Hana utu kwa sababu shetani iko ndani yake. We must find a way of helping her. That's the only thing. Simple.